ثناء لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad نورك الساري ومددك الجاري اجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru anayepasa kushukuriwa, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, anayefanya analolitaka, asiyeulizwa kwa analolifanya, wa mwanzo asiyekuwa na kuanza kwake, wa mwisho asiyekuwa na mkomo wake, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tukitarajia kwa shukrani hizo kulindiwa na kuhifadhiwa neema alizotuneemesha na kutubarikia na kutuzidishia katika neema hizo, pamoja na kumsalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad, swala na salamu ziwatanganye ndugu zake katika anbiya na mursalin, na zikiwatanganya ali beiti zake na masahaba wake na wake zake na waliowafuata kwa wema, na tukitarajia na sisi tuwe miongoni mwao, tuingie katika awaid, katika mikoa vinavyopatikana katika sala na salamu kama hizo. Tulizungumza mambo matano ya dharura ambayo mwanadamu hana budi nao katika maisha yake, na tukaeleza ya kuwa matano hayo huwezi ukayapata yameelezwa na yamepatiwa haki yake ila katika Uislamu. Kwa kuelewa hayo, tukapata natija ya mada yetu ya siku ya kwanza ya kuwa Uislamu kwenda sambamba na mahitaji ya binadamu. Jambo la kwanza ambalo tusimama nalo leo katika kuyachambua moja baada ya nyingine ni hifdhu dini, kuhifadhi dini. Jambo la pili ni hifdhu an-nafsi, kuhifadhi na kulinda nafsi ya mtu. Jambo la tatu ni hifdhu an-nasli ama al-irdh, kuhifadhi kizazi ama heshima ya mtu. Jambo la nne, hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili. Akili ya mwanadamu lazima ilindwe. Kwa hivyo kila kitu ambacho kwamba kitakuwa sababu ya akili ya mwanadamu kuharibika, Lazima kitendo. Jambo la tano ni hifdhu almali, kuhifadhi na kulinda mali ya binadamu. Tukianza kulizungumza la kwanza, hifdhu din, ni habari kubwa sana. Kwa nini kwanza itangulizwe hifdhu din kabla ya kutangulizwa yote? Nadhani jana tulizungumza ya kuwa asiyekuwa na dini haya mambo matano atayaendea kinyume. Yoyote ambaye hana dini haya mambo matano atayaendea kinyume, hata kama kwa dhahirul amr, kwa uwazi wa kuonekana na watu kimandhar, aonekana ni mtu wa kisawasawa, lakini kwa uhakika wa mambo hayuko katika sawa. Utampata aidha ametia dosari katika mali, katika miondoko yake, ama ametia dosari katika akili, ama ametia dosari, sio kama nieleweka dosari, sio yani ametia hasara ama upungufu katika akili, mali, nafsi. Natija nini? Kwa sababu hana dini. Ndio ikatangulizwa jambo la kwanza la dharura katika maisha ya mwanadamu awe nayo ni ad-din. Na hapa nukta ya kwanza katika kueleza hifdhu din ni makusudio yaliyoko ambayo yafahamishwa maana ya hifdhu din ni nini, na hiyo ndio itakuwa nukta yetu ya kwanza katika kueleza hifdhu din. Pili, munasaba na mafungamano baina ya dini na mahitaji ya mwanadamu katika hili suala la hifdhu din. Hifdhu din, watuelezea ulama makusudio yake likiwa jambo la dharura katika maisha ya mwanadamu kuwa nayo ni kusimamisha hukumu za dini katika maisha yake, ndio hifdhu dini. Kuwa na dini mwanadamu ni dharura, na akitokuwa na dini yuko katika hasara, kwa sababu yale yote ambayo mwanadamu ayahitaji katika maisha yake hawezi akayatekeleza ikiwa hana silaha ya dini. Kwa hivyo tukija katika mafungamano baina ya hifdhu din na mahitaji ya mwanadamu, ni kwamba la kulinda dini ndilo ambalo lampelekea mwanadamu kuweza kuyatekeleza na kuyapatia kipaumbele na kuyapatia haki yake yale ambayo mwanadamu ayahitaji katika maisha yake. Dini yetu ya Kiislamu ni dini iliyokamilika, na ndio hata wengine wakaandika vitabu wakaviita Al-Islamu dinun wa daula, Uislamu ni dini na ni serikali kamili, mipangilio kamili. Dini yetu hii tuliochaguliwa wanadamu wote na Mola wetu aliyetuumba, tuelewe ya kuwa hakuna multiparty katika dini. Kuna dini 10 ama dini 5 ama dini 3, katika hizi uchague unaotaka wewe. Kwa Mungu hakuna hiyo, tusidanganyane. Sasa mmoja kati ya mawili, aidha mimi ambaye niko hapa nilioshika dini hii Inayoitwa Uislamu niko katika sawa, ama wewe ambaye uko katika dini nyingine ambayo si ya Kiislamu uko katika sawa? Mmoja wetu atakuwa hayuko katika sawa. Hii tupende tukatae. Vipi tutaweza kujua kwamba mimi nimeshika, ikiwa ni jambo la dharura hili katika maisha yangu niwe nalo la dini? Vipi nitaweza kutambua kwamba hii ndiyo ya sawa ama hii ya makosa? Soma, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi ila ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia akili. Sasa fanya research yako wewe, uliza Mungu, mitume, dini, Ukristo, Uislamu, soma, pigia, utajikuta pale ulipo uko katika sawa, ikiwa hukufuata matamanio ya nafsi yako, ama utajipata pale ulipo uko katika makosa, si sawa kulingana na maandiko aidha ya Qur'ani ama maandiko ya vitabu ambavyo wewe waviamini. Dini yetu hii ili tuweze kujua njia ya kuihifadhi ni tufahamu kwamba hii dini imejengewa kwa misingi mingapi? Minne. Tumeeleza haya misingi minne ya dini. Msingi wa kwanza al-Islam, msingi wa pili ni al-iman, msingi wa tatu ni al-ihsan, msingi wa nne ni fiqhu ashrati saa. Kwa misingi hii minne ndio hii dini imesimama. Kwa hivyo unapokuja katika suala zima la hifdhu dini, kuhifadhi dini, ihifadhi hii dini katika misingi yake yote mingapi? Minne. Tutayapata wapi misingi haya minne? Bainama nahnu julusun ittala'a alaina rajulun shadidu bayadi athiyab shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu as-safar. Hadithi nafikiri maarufu, sio? Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika wapokezi wa hadithi hii masahaba wengi, mmoja wapo Sayyidina Umar asema, tulipokuwa tumeketi inda Rasulillah, mbele ya Mtume, mara akatokezea mtu ghafla. Tumeketi tuzungumza, shtuka, kuna mtu ametokezea. Mtu mwenyewe ajibu, nguo zake nyeupe mno, nywele zake nyeusi sana, tena hatumwoni na athari ya safari, hatukumwona ametupa mikoba mabegi, wala amekuja na kipando, wala vumbi vumbi, pengine amechoka. Swafi. Wala yaarifuhu minna ahad, wala katika sisi hakuna yoyote anayemjua. Akaja akapiga magoti kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume ameketi naye akapiga magoti mbele yake. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akategemeza magoti yake katika magoti ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka vichengele vyake katika mapaja yake. Akaanza kuuliza, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, e Muhammad, nipe habari kuhusu Uislamu. Mtume akamwambia, alislamu kwa nguzo zake tano, an tashhada an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza, wa anni rasulullah, wa tuqima as-salah, nguzo ya pili, wa tu'ti az-zakah, nguzo ya tatu, wa tasuma ramadhana, nguzo ya nne, wa tahujja al-bait, na uikusudie al-Kaaba, in istata'ta ilayhi sabila. Kwa hivyo msingi wa kwanza kati ya misingi minne ya dini ni al-Islam, ambao ina nguzo ngapi? Tano. Qala sadaqta, Yule bwana akasema, bwana umesema kweli. Faajibna minhu, tukashangaa na yule bwana sisi. Yasalu wa yusaddiq, auliza na pale pale afanyaje? Asadikisha. Akauliza msingi wa pili, akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu imani. Imani ni nini? Mtume akamwelezea kuhusu imani kwa nguzo zake ngapi? Sita. Al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Imani ni umwamini Mwenyezi Mungu, nguzo yake ya kwanza, wa malaikatihi, uamini malaika wake, wa kutubihi, na uamini vitabu vyake, wa rusulihi, na uamini mitume wake, wa bil yawmil akhir, na uamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na uamini khairi ya qadari na shari ya qadari kuwa yatoka kwa nani? Kwa Allah. Qala sadaqta. Akauliza msingi wa ngapi? Wa tatu, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan. Mtume akamjibu vipi? Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akamjibu kuhusu ihsan kwa daraja zake mbili. Daraja ya kwanza arqa, ya juu kabisa, ni umwabudu Mungu kama wewe wamuona. Na ajabu asiyemuona Mungu. Mungu yuko kila pahala. Hii hali tunaiona ni Mungu. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu alwahid, katika kila kitu pana dalili ya kwamba yeye ni mmoja, yuko mbele yako. Hayo macho yako pawa ya kuonea ni Mungu, kile unachokiona mbele yako ni Mungu, pumzi, kila kitu chako ni Mungu. Arqa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu. Sehemu ya pili ya chini, ikiwa humuoni basi kubakiwa na mawazo kwamba innahu yaraka. Ikiwa wewe humuone umekuwa mjinga, yani yote hayo wewe hukumuona Mungu, basi bakia katika daraja hii ya pili ya kwamba yeye hukuona. Akauliza msingi wa nne, akamwambia akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Mtume akamjibisha kumwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aliyeuliza si mjuzi zaidi kuliko aliyeuliza. Aliyeulizwa mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, yani mimi na wewe kuhusu kiyama hakuna anayejua, ni katika mambo matano ambayo yako katika ilmu al-ghaib ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Mambo haya matano. Akalibadilisha suala la msingi wa nne akalipeleka katika suala sampuli nyingine, lakini ni hilo hilo la msingi wa nne. Basi ikiwa huniambii ni lini kiyama, niambie kuhusu alama zake. Akhbirni an amaratiha, nipe habari kuhusu alama za kiyama. Mtume akamjibisha akimwambia antara al-hufata ar-ru'ata riyaa ash-shah yatatawaluna fil bunyan. Mwanzo antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi amzae bwanake. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa antara al-urata al-hufata riyaa ashya yatatawaluna fil bunyan, ni waone wanaotembea miguu mitupu wasiojua kuvaa, wanaochunga chunga mbuzi, wao ndio wanajenga magorofa marefu marefu. Utakapoyaona hayo ujue hakiko mbali, kiko karibu kiyama. Misingi hii minne katika hifdhu dini, kuhifadhi hii dini, kila msingi Wako ulama wamespecialize, wametakhassas na msingi hono. Ukija katika msingi wa kwanza ni al-Islam, waliotakhassas, waliospecialize katika msingi hono ni ulama wa sharia, ulama wa fiqh. Tutapata fiqh ala madhahib al-arba'a, kuanzia al-Imam al-A'zam Abu Hanifa, al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ama fiqh ala madhahib al-khamsa ukiongeza na al-Dhahiriyya, ama madhahib almuhim walio specialize katika suala la msingi huno wa kwanza, wanaozungumzia, wanaochambua shahada na sala na zaka na saumu na haji ni ulama wa fiqh. Msingi wa pili waliotakhasas katika kuieleza ni ulama wa ilmu al-kalam, ulama wa tauhid, ulama wa tauhid. Waliotakhasas katika msingi wa tatu al-ihsan ni ulama wa tasawuf. Upende ukatae, shauri zako, ukubali tasawuf ikubali, lakini hakuna katika umma aliyejipotolea kuchambua msingi huu wa tatu wa al-ihsan illa ni tasawuf. Na ndio wao wenyewe wakiarifisha, wakieleza nini tasawuf, wakwambia at-tasawuf ni maqamu al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadha huwa maqamu at-tasawuf, ndio maqamu ya tasawuf. Maqamu tasawuf ni maqamu al-ihsan. Mufakkiri al-Islam, wenye kufikiria, wenye mawazo na wenye kuingiwa na hamu na ghira, walikuja wakatakhassas katika msingi wa nne, nao ni ashratu saa, katika kutatua matatizo yanayotukumba sisi katika maisha yetu. Kwa kuwa tunao ad-din, hii dini lazima kila tatizo ambalo litatokea tayari lishaweka suluhisho lake. Shida yetu sisi twaishi ma baada alhadatha, baada ya tukio ndio sisi tuamka. Uislamu umeamka kabla alhadatha, kabla ya tukio kutokea tayari lishawekea nini suluhisho lake. Wapi utapata kusolve problem zote ambazo kwamba zatokea katika maisha yako? Utapata katika fiqh ashrati saa, kufahamu alama za kiyama. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hakuna kitakachotokea katika dunia hii ila alikizungumza mpaka kusoma kiyama. Na ikutoshe kwamba Qur'ani yenyewe ilizungumza waliotangulia na waliokuwekwa wakati wake na watakaokuja, na yeye mwenyewe al-Mubayyin al-Qur'an akayachambua yote hayo. Lam taqtarin bi zamani wa hiya tukhbiruna 'an al-ma'adi wa 'an 'ad wa 'an Iram damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin min an-nabiyyin idh ja'at wa lam tadum. Qur'ani haikukutana na zama hizo, lakini ajabu, wahiya nayo hiyo Qur'ani tukhbiruna, yatupasha habari sisi anil maadi, usoni kiyama na kabla ya kiyama, baada ya usoni. Anil maadi wa an Ad, atupatia habari kuhusu qaumu Ad. Wa an Iram, atupatia habari kuhusu Iram, Iram dhati al-imad. Mtume alisimama baada ya sala ya alfajiri akatoa khutba mpaka dhuhuri, akaamrisha kuadhiniwe, akaadhini Sayyidina Bilal, kukamiwa swala, akaswalisha. Baada ya sala akaendelea na khutba mpaka alasiri. Alasiri kufika, akaamrisha kuadhiniwe, kukimiwe, akaswalisha. Baada ya sala akatoa khutba mpaka magharibi. Masahaba wasema siku hiyo hakubakisha chochote ila alikizungumza waziwazi, Mpaka mmoja aliyekuweko alikuwa ana shaka ya nasaba yake, ambaye Rasulullah, mimi nitaka kujua uhakika, niambie uhakika, babangu ni nani? Babako fulani. Sasa hizi kina Al-Qaida, Al-Shabab, sijui nani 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 nani, LGBTQ+, hizi zote uchafu uchafu utakotokea, ni sisi wenyewe tu kwa kuwa hifdhi dini hatuna, ndio hatujui kusolve hizo problems wakati zikitokea katika maisha yetu. Lakini katika maqamu fiqh wa ashrati saa, katika maqamu ya kuelewa alama za kiyama, Mtume Muhammad ameeleza na ameeleza namna ya kufanyaje kutatua. Tayib, ikiwa tumeshika misingi hii minne ya dini, lieleweke ya kuwa munasaba ulioko kati ya hifdhu dini na mahitaji ya mwanadamu ni uelewe mambo manne muhimu sana. Pana ad-din, pana na at-tadayyun, pana na al-insan, pana na al-insaniya. Leo nadhani tuzungumze istilahi tu hizi, yani vidhibiti. Ukishashika hivi vidhibiti, khalas, ushafungukiwa wewe, utaona miangaza tu ya kufungukia. Pana nini? Pana dini, pana na mwanadamu mtu, pana na udini. Udini ni yale mambo yaliyo katika dini hizo, swala, kutoa zaka, kusoma Qur'ani, pengine mtu kuvaa kanzu na kuweka ndevu na kukaa darsa nini, ni dini katika atadayun, katika udini. Kile kufanya uje ufanye haya ni dini ulio nayo, ndio ukafanya zile udini kuutumikia. Kuna na nani? Na ubinadamu ama utu. Pana mtu, pana na utu, pana binadamu, pana na ubinadamu. Uzuri utakapokuwa umepata ad-din, umeshika nini? Ad-din, natija inaozalika haraka upesi ni kwamba zile insaniyati zote, ule ubinadamu, utu anaohitaji mtu katika maisha yake, ubinadamu anaohitaji mwanadamu katika maisha yake huzalikana wakati mtu atakapokuwa ameshika nini? Ad-din. Kwa nini? Kwa sababu dini yenyewe ya kukataza wewe uliyeshika dini usiyatangulize atadayun kabla ya insaniyat, yani usitangulize kushika udini kabla hujatanguliza anayohitaji mwanadamu katika maisha yake. Sio, nieleweka? Tufunuke wazi. Dini ni lazima uingie kwanza, uwe nayo wewe mwanadamu. Tumesema vitu vinne, sio? Pana mwanadamu na dini, pana na ubinadamu na udini. Wewe mwanadamu lazima kwanza upate dini, hiyo la mahali. Haya, tayib, mimi mwanadamu nimepata dini, yamebakia mambo mangapi? Mawili, sio? Ubinadamu na udini. Haya, mimi mwanadamu nimeshika dini, haya mawili nitangulize lipi? Dini ya kwambia udini uweke kando kwanza, ushike nini? Ubinadamu. Bimaana utakapokuwa watekeleza udini wako, huna ubinadamu katika maisha yako, Mwenyezi Mungu hana haja na udini wako. Tufunuke wazi, tufunguke. Tayib, Mwenyezi Mungu asema, araaita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi la yusalli, ndio, fadhalika alladhi la yasum, fadhalika alladhi la yahujju. Hapana, wamjua yule ambaye akanusha kiyama, akanusha dini, hako katika dini huyo, wamjua ni upi? Ni upi ya Rabbi? Matarajio yangu mimi nilikuwa natarajia Mwenyezi Mungu anitangulizie udini. Ni yule ambaye haswali, hatoi zaka, hafungi, huyo ndiye anayekanusha kiyama, ambaye hana dini. Lakini mwanzo Mwenyezi Mungu akaniletea ya ubinadamu, fadhalika alladhi yad'u yatim, La yahuddu ala ta'amil miskin. Kisha baadaye, baada ya ubinadamu kutangulizwa, ndio kuletwa dini. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim. Shekhe, utasali vipi wewe na hali yako kuna yatima adhalilika kwa sababu yako wewe? Yaani wewe wasali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na ule yatima kule shenzi mkubwa, Mungu atamuona ya Rabbi, amenidhulumu mimi, haya maisha ninayoishi ya kukosa masomo, haya maisha ninayoishi ya kudhalilika ni yule pale. Kweli swala yako Mwenyezi Mungu ana haja nayo? Hapana. Ndiyo yaliyowaingiza wasokuwa Waislamu toka wakati wa Mtume mpaka leo kuyatambua hayo ya kwamba Uislamu kwanza watanguliza ubinadamu kabla ya udini. Uislamu watanguliza. Tukifunuka wazi zaidi, mambo ya dharura ni mangapi? Ikiwa tuna sambamba na darasa, mambo ya dharura ni mangapi? Matano, sio? Mambo ya dharura anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ni mambo mangapi? Manne katika hayo matano yote ni katika insaniyati, katika binadamu. Hifdhu nafsi ni binadamu. Hakuna binadamu kwamba apenda kuuliwa, hakuna binadamu kwamba apenda kumwagwa damu yake. Hifdhu an-nasli, ardhi, kuhifadhi cheo na nasaba ya mtu. Hifdhu al-aqli, hifdhu al-mal. Moja peke yake ndio la dini, hifdhu dini. Lakini kwa nini litangulizwe? Kwa sababu hayo ya insaniyati yote haiwezekani sisi tukayapata katika maisha yetu na yakakamilika ikiwa hatuna nini? Ad-din, ikiwa hatuna dini. Kumalizia, hii ni sehemu ya pili. Kumalizia sehemu ya tatu, hifdhu din, kuhifadhi dini yamfanya mtu awe na thabati, kwa sababu katika dini pana thawabit ambazo la yakbalu taghayyurat. Katika dini pana misingi thabiti ambayo haikubali change. Na pengine utauliza sasa itakuwaje mambo ambayo yamekita pale pale yasiyokubali mabadiliko? Hey baba, Uislamu unashumulia hiyo dini inayokuenea. Kuenea maana yake ni kwamba yana sambamba na kila wakati na kila mtu. Hapo utapata jibu halisi kwa wanaofuata Maka na Madina. Wako very wrong, very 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 wrong. Yaani mtu akwambia bwana, Uislamu si lazima tutazame kule Maka na Madina. Baba wewe waukosea Uislamu, waufinya Uislamu, wauweke Uislamu katika kafas. Uislamu Mtume alituambia ni kitabullahi wa sunnat rasulillah. Uislamu Mtume alituambia ni kitabullahi wa ahli baiti rasulillah. Hizi mbili ama hizi tatu ni sehemu yoyote, kwa mtu yoyote, kokote, katika hali yoyote. Soma tarehe ya kuchapishwa misahafu kwa namna hii tulionao, utizame ilianza kuchapishwa wapi? Ilianza Egypt, Misri, haikuanza Maka na Madina. Kisha iliyofuata baada yake ni Morocco, Al-Maghrib Al-Arabi. Kisha baada yake ikaja sehemu za Pakistani huko na nyinginezo. Hawa wakawa na wafuasi. Tusitoke katika mada. Katika Uislamu pana thawabit ambazo la tahtaju ama la yakbalu taghayyurat. Huwezi ukapata imamu ama shekhe ama Muislamu akisema kulingana na wakati tulionao iko nafasi ya hii misikiti yetu kuitia rangi ambazo kwamba zitaashiria za watu fulani, ama kulingana na haki za kibinadamu tumpatie mtu uhuru wake Ikiwa ataka kujibadilisha awe mwanamke aweza kujibadilisha, kwa sababu wakati ndio huwezi ukapata shekhe ama Muislamu yoyote amesema, kwa sababu ndani ya Uislamu sisi tuna huria, sio huria ulionayo wewe. Labda tuizungumze kwa lugha nyingine, ndani ya Uislamu tuna uhuru, sio uhuru ulionao wewe. Uhuru ulioko katika Uislamu kwa dhawabiti zake na thawabiti zake ni tofauti ya uhuru ulionao wewe. Ikiwa wewe una freedom katika nini kuzungumza, una freedom katika kutenda, na katika Uislamu pia pana freedom katika kuzungumza na katika kutenda, ila tofauti ni moja, ni kwamba sisi hatukuachiwa ihmal albahaim, hatukuachiwa kama walivyoachiwa wanyama, wende wakalishe watakapo, wende wakakojoe watakapo, wende wakaingie choo wanapotaka, wende wakafanye kitendo cha ndoa pale pale matamanio yatakapokuwa. Sisi tumewekewa hurriyatul indibat, uhuru uliodhibitiwa unaotulinda kama wanadamu, usije ukatutoa uhuru hono, freedom hiyo, ukatupeleka katika daraja ya wanyama, ukatutoa katika daraja ya ubinadamu. Tofauti yangu mimi na wewe ni kwamba wewe kwa kuwa umekosa dini, uhuru wako, freedom yako ya kupeleka kimakosa, wafanya unalolitaka. Kwa kuwa wafanya unalolitaka, ndipo pale sasa yaja ukafanya, ukasema, ukasema, ukafanya, mpaka yakija yakitizamwa, yashatoka kitambo katika maisha na haki anazozihitaji mwanadamu katika maisha yake. Niwapatie mfano. Wako baadhi ya wanasiasa walitoka katika mizani, sawa wa Kikristo sawa wa Kiislamu, walipouliza kwa bwana, wewe wapigania hichi kiti, what do you say about LGBTQ+? What is your opinion? Okay. Kwa kuwa everyone, kila mmoja aweze yani ni uhuru maisha ya vile freedom ya mtu mwenyewe anavyotaka. Wewe una akili yako baba. Kwa kuwa wataka kura, kwa kuwa yule aliyekuuliza ni mwanachama, kwa kuwa pengine siasa yako waweza ukaichafua, uko tayari kumuuza. Hatuzungumzi Uislamu hapa sasa. Uko tayari kumuuza mwanadamu, uende ukambomoe mwanadamu yule kwa sababu ya kitu hiko. Hebu tujadili kwa undani hili jambo la hiki chama, ikiwa tutalipatia hukumu ya dini. Hebu niambieni, katika dunia mzima, kwa idadi ya dini zote zilizoko, ni dini gani ambayo ina aya ama maandiko inaruhusu? Jawabu iko? Hakuna. Very good. Kwa hivyo ukimuona pasta ama popa ama nani mhudumu ama imamu amesimama, bana, sisi tunaunga mkono kwa upande fulani, lazima haki zao, ujue huyo amefuata matamanio ya nafsi yake, si dini. Jamaa, iacheni dini na hali yake, shekhe, msisingizie dini. Kwa hivyo ikiwa tutaipatia haki ya dini hukumu kutoka katika dini, haina haki katika dini. Tayib, tutaipatia ruhusa kulingana na mila na desturi kwa idadi ya makabila ambayo tuko hapa tunapoishi. Haya, niambieni, ni kabila gani lijitokeze wazi katika nchi hii ya kwamba sisi katika mila yetu mwanamume awe mwanamke na mwanamke awe mwanamume? Liko kabila? Nadhani ukisema Waswahili kutakuwa ni panga zitasimama. Nenda ukamtajia Mterere Mkikuyu, nenda ukatajia Mjaluo kwamba nyinyi bwana, katika mila yenu desturi zenu maruhusu mwanamke awe. Hakuna mila zinazo. Tayib, ni kanuni ya nchi ndiyo yatoa nafasi ya kwamba lazima wewe ama una khiari ya kufanya hivyo. Wakili iko ni Article gani ama sub article gani ambayo kwamba yazungumzia kwamba you have a right to change yourself to the... Hakuna. Anapokuja jaji ama majaji wakajipanga wakasema tutoe hukumu hii, kwa hivyo wale tayari wamekwenda kinyume na mila za wananchi, wamekwenda kinyume na idadi ya dini ambazo kwamba ziko, na kubwa ambalo kwamba sikulieleza, wamekwenda kinyume na haki za kibinadamu. Hebu tumsimamishe mtu anayesimamia haki za kibinadamu. Haya tuite akilini, mtu anasimamia haki, mwambie wewe katika haki za binadamu watetea kitu gani? Ambaye anatetea afya ya mtu. Jamaa, kuna jambo ambalo kwamba ladhuru afya ya mtu kuliko mtu kubadilisha kwa mwanamke. Yaani wewe mwanamume na uume wako uende ukafanywe kitendo anachofanywa mwanamke, afya yako iko kweli? Sasa wewe binadamu unatetea haki za binadamu, si umtetee ule kwamba huu bwana afya yake yadhurika kwa hili. Wewe unatetea human rights, unatetea haki ile mwanadamu si. Kuna jambo ambalo lenye kubadilisha na kumtoa mtu katika mawazo na akili yake ikawa haiko sawa kuliko jambo hilo ni taghyiru khalqillah. Kwa hivyo kwa nyanja zote utakazolipeleka halipo. Sasa Uislamu, wakati tukizungumzia hifdhu din, tuelewe kwamba katika dini pana thawabit na dhawabit. Thawabit hazikubali taghayurat, hazikubali mabadiliko, hazikubali kwamba hii maana ilikuwa ni old nini Islam, sio Uislamu wa zamani. Kwa hivyo lazima tuweke Uislamu wa sasa. Hakuna hilo katika Uislamu. Uislamu ni dinullahi toka kwa Nabii Adam mpaka kwa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ila qiyami saa. Kwa lolote mtakalotokezea katika maisha ya mwanadamu ndani ya Uislamu tayari solution yake ishawekwa. Sheikh Muhammad. Naam. Tosha, mimi nishamaliza wakati wangu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mimi napenda kidogo tupate hata kama ni nasaha fupi. Hata kama ni nasaha fupi, kisha ndio na amana tunapatia na dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Taaliki yote hakika ni kuichafua darsa ambayo tulioipata kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umuhimu siku ya tatu leo, namuomba Imam Aboud, naona makhatibu wengi wajaribu kurekodi na simu zao, lakini hisani yako na kuomba tena utuelezee mtandao huu wako tuweze kuupata kwa njia rahisi kwenye YouTube, ili ni taalimu kubwa hizi darsa kuanzia ulipoanza Alhamis, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi ile, Alhamisi ya jana, ya Jumatano ya jana na leo ni muhimu sana. Kumalizia, Imam Aboud leo amegusia masala na umuhimu wa dini, na hapa kwetu hasara kubwa tulioipata kwenye mashule yetu ni baada ya serikali zilizopita kufanya dharau kwenye kuwalazimisha wanafunzi ndani ya shule wawe lazima kulingana na dini yake mtu achukue masomo ya IRE au ile ile dini ambayo ni yake. Ndio shida zote tulizozipata. Tukaona miaka ya nyuma, miaka 20, miaka 18, wanafunzi wanapiga walimu, wanafunzi wanachoma madarasa yao, wanafunzi wanachoma shule zao, ni kwa kukosa msingi wa dini. Na ndio darasa leo imeshikilia hapa. Sitaki kuongezea, bali tunataraji ya kwamba imamu atatufahamisha sote Mtandao iwe ni rahisi kwetu sisi kupata taalimu kwenye hizi darsa za siku 3 inshallah. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi darasa ambazo tuendelea nazo ni utazipata katika Al Ihsaan TV. Ukienda katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, especially katika YouTube ukifungua Al Ihsaan TV utazipata hizi darasa za hapa na za kwingine, za leo na zilizopita. Na sisi katika Ramadhani hii, katika mpangilio wa msikiti huu wa Masjid Mbaruku, tumeamua kuzungumza mada ya mambo matano ya dharura anayohitaji mwanadamu katika maisha yake, yanayojulikana katika sheria kwa ad-daruriyat al-khams ama al-kulliyat al-khams. Na kila darasa huwa tumeiwekea mada yake. Mada ya siku ya kwanza tulizungumza Uislamu waenda sambamba na mahitaji ya binadamu. Siku ya pili ambao ni jana tulizungumza mada mambo matano ya dharura. Leo mada ya leo ambao ni Alhamisi, darasa yetu ya tatu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tumezungumza mada kuhifadhi dini. Yani tuchambua moja baada ya lingine katika yale matano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Kwa hivyo ikiwa utahitaji kusikiliza kwa baadaye ama kumsambazia mwenzako, nenda katika YouTube, andika Al Ihsaan TV, kisha uandike hizo mada ambazo kwamba tumezitaja, na utaona tu hii darasa ya Mbaruku. Nafikiri hii athari kwa nyuma mimbari kwamba hii ni darasa ya Mbaruku. Sasa hivi tu usichanganye za miaka iliyopita na mwaka huu, tarehe pale huwa ipo. Ama wako na date? Hakuna. Basi kuanzia leo, oda hiyo, kuanzia leo, ama tumie command zaidi from now kuanzia sasa uweke date na mwaka, muhimu sana. Si mada peke yake, mada peke yake haitoshi. Okay, mtu aweza kuona kwamba hii ya zamani kwa sababu ndevu si nyeupe. Aweza kujua kwamba hii ya mwaka huu kwa sababu jamaa ashazeeka bwana, ndevu zitakuwa nyeupe. Lakini muhimu basi utuwekee mada na mwaka na date na sehemu. Msikiti Mbaruku ni sehemu weka, sio? Kwa hivyo wewe weka mada na sehemu, na shekhe anayezungumza mambo matatu. Sasa ongeza na la mwaka na la tarehe.
La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil. Rabbana fa'alna bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar.
وفقنا ووفقهم لما
ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرى. والحمد لله رب العالمين. شكرا، جزاكم الله خيرا.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.